Mazuri. Mtumishi wa Mungu, hawa ni watu wanansio. Wamekuja kwa sababu wanampenda Mungu na wanakupenda pia. Karibu useme na watu wa Bwana. Na Mungu akubariki sana. Amen. Chapia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Ukerewe, Bwana asifiwe. Omukama akuzibwe. Nkubaenda muno. Nkwetwa Baho.
Anaitwa Baho.
Nkuruga Rwanda.
Anatoka Rwanda.
Basi lugha imeishia hapo. Bwana asifiwe sana. Hamjambo. Namshukuru Mungu ametuongoza mpaka tukafika hapa. Ni mara yangu ya kwanza kufika huku Ukerewe. Na tumeenjoy tukivuka maji kutoka Mwanza mpaka hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kwanza mkutano ambayo nafikiri bado hata kuna vyuma na stage bado havijafika vingine, sijui viko wapi, hata sijui vimepotea njiani. Sound, muziki mkubwa, stage kubwa, kila kitu. Ujue kwamba shetani amepigana sana mkutano usiwepo, lakini ameshindwa. Unajua ni kwa nini amepigana shetani? Kwa sababu alijua kutatendeka kitu hapa. Watu wataokoka, watu watapona na watafunguliwa. Hebu mwambie mwenzako leo jioni hii ni yako ya kuokoka, ya kupona kabisa na kufunguliwa. Kama unaamini sema amen. Pokea salamu za kanisa la Kigali pale na salamu za familia yangu na watumishi wa Mungu wana maombi wako wanaomba kwa ajili yenu. Kwa hiyo pokea salamu. Kwa sababu Kiswahili changu usipochunga sana hautanisikia vizuri. Ndio maana mnaona naenda pole pole nikikipanga nikikipanga kwa sababu sijui Kiswahili vizuri. Lakini Roho wa Mungu yuko hapa kwa kutufundisha ili tukasikilizane vizuri na baadaye aanze kutenda miujiza. Nataka tuombe. Hebu shikaneni mikono. Tunachukua dakika kama 5 za kuteka nyara eneo hili, Ukerewe yote, kufukuza nguvu zozote zile ambazo zinaweza kukuzuia wewe kupokea muujiza wako. Na tumruhusu Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa. Naomba na wachungaji wote na wana maombi wakiendelea kuomba, tufunike uwanja huu na damu ya Yesu na nguvu za Mungu zikatende miujiza. Mungu akajidhihirishe. Wangapi wameokoka na wanaamini katika Bwana? Wanaamini Mungu yupo? Wanaamini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele? Aliyoyatenda zamani na leo bado anafanya nini? Hebu shikana mikono na tunyoshe mikono yetu tukiwa tumeshikana, na wote ambao wako nyuma, kama unasikia sauti hii na kama ulikuwa unacheza, na kuomba usogee hapa mbele, kwa sababu Mungu anakutembelea jioni hii ya leo. Kwa hiyo usikae huko na usiongee na mwenzako. Angalia vizuri, focus vizuri, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa. Mwimbaji amesema, mtumishi wa Mungu, kwamba Yesu yuko hapa na ni kweli yuko hapa. Naomba wabishopu wapandishe sauti kwa kuomba na kuombea mkutano, lakini na wachungaji tuombe, wana maombi tuombe, na uwanja mzima tuombe na tufungue mioyo yetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Jehova, tunakabidhi mkutano huu mikononi mwako wakati huu.
Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Thank you,
Tunawakabidhi akina baba, akina mama, watoto na vijana na kila mmoja ambaye mfalme amani amekuja mahali hapa kwa ajili ya uwepo wako na utukufu wako. Baba, tumekusanyika mahali hapa si kwa sababu tu tumekuja, lakini kwa sababu yako tumekuja, mfalme wa amani, kukuonyesha tunavyokupenda, kukuonyesha tunavyokuhitaji, kukuonyesha jinsi ambavyo Bwana mioyo yetu ina kiu na wewe, my God, kukuonyesha namna ambavyo mioyo yetu inakutamani kama ayala ayatamanivyo maji, ayatamanivyo maji, ndivyo kadhalika na mioyo yetu Bwana inakutamani wewe. Tunatamani kukuona, tunatamani kuona uwepo wako, tunatamani kuona nguvu zako, tunatamani kuona upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, tunakuita, tunakuita Jehova. Neno lako limesema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Jehova Shama El Shaddai, tunakuita mfalme amani katika mkutano huu jioni ya leo Bwana, ukatuonyeshe mambo makubwa, katuonyeshe mambo makubwa, katuonyeshe ishara, katuonyeshe uso wako, katuonyeshe uso wako, katuonyeshe uso wako, katuonyeshe uso wako. Tunataka kukuona, tunataka kukuona. Mioyo yetu ina kiu na wewe, mioyo yetu inakutamani, mioyo yetu inakutaka, mioyo yetu inakutamani wewe. Tunataka tujazwe na wewe, tujazwe na upendo wako, tujazwe na neema yako, tujazwe na maarifa yako, tujazwe na kiu yako, tujazwe na upendo, tujazwe na neno lako. Bwana wa majeshi, simama nasi kwenye mkutano huu, simama nasi kwenye mji huu, mji wote wa Nansio tunaukamata na kuumiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Neno lako Mungu linasema tukiwa na imani kama punje ya haradali, tutauambia mlima ng'oka. Sisi hatuing'oi Nansio, bali tunaiamuru iokoke, tunaiamuru iwe na hofu ya Mungu, tunaiamuru imche Bwana.
Jesus' name.
Shetere karama mandere kesetere bana.
For your glory, Lord.
Reset, endelea kuinua sauti yako please. Inua sauti yako kila mtu, usiogope, omba kwa lugha yoyote, iwe ni ya Kiswahili, Kiingereza, Kijaluo, Kinyaturu, Kipare.
For your
Omba, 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 usinyamaze kimya. Mungu ameahidi ukimwita ataitika. Raposetere kashetere karababanda yendere kasetere karababo. Tunakuita mfalme amani. Wako walio wagonjwa tunaomba uwasikie, wako wenye mateso tunaomba uwasikie, wapo wanaoumwa tunaomba uwasikie, wapo wenye shida tunaomba uwasikie. Baba, wapo wenye shida mbalimbali, wapo wenye shida, wapo wenye shida, nami ni mmoja wao. Nimekuja kwako Bwana, ufungue mkutano wetu. Rapasetekerabanda raposetekerekesete reposeterebeshandaramamama rababosekeshekerebesekataka. Baba, achilia moto, Baba, achilia moto, uwanja wote ujae moto wako, uwanja wote ujae nguvu yako, uwanja wote ujae upako. Rapeseterekayabandaramosekeaba
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
raposetakapaseketerebanda ribashandaramamasikatara. Hebu kila mmoja omba Bwana alete watu wake. Omba Mungu awavute walioko nyumbani. Mungu amesema hakuna anayekuja kwake bila kuvutwa na yeye. Mwambie Baba wavute watu, walete kesho pia, walete sasa hivi pia. Mwambie Baba wavute watu, mwambie Baba wavute watu. Rameshetekerabasekata. Baba wavute watu kuwaleta kwako. Hakuna mtu anaweza kuja hapa bila kushawishiwa na wewe Roho Mtakatifu. Hivyo Baba, kwa hiari yako tunakusihi, kwa hiari ya moyo wako Bwana, wavute watu wako kuwaleta mahali hapa, kama ulivyotoa gharama kwa ajili yao, ukafa msalabani kwa ajili yao, na leo umelipa magharama makubwa kwa ajili yao, na kuomba Bwana uwavute.
Kwa jina la Yesu.
Omba uwepo wa Mungu ujae mahali hapa, kila mtu aliyeokoka na asiyeokoka, omba uwepo wa Bwana. Musa anasema siwezi kwenda peke yangu bila wewe. Musa alitambua umuhimu wa uwepo wa Bwana, Hatutaki kuwa peke yetu, tunataka tuwe pamoja na wewe, tunataka utusaidie, uwepo wako uwe hapa.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Thank you, Lord.
Utukufu ni wako na nguvu na uweza.
Yes.
Nguvu ni zako na mamlaka yako Mungu mbinguni. Shusha uwezo wako ajabu, shusha mamlaka yako Mungu mbinguni. Tembea katika viwanja hivi Mungu rehema. Nguvu zako za Roho Mtakatifu Mungu mbinguni zikashuke Mungu mbinguni na kuwafungua na kuwaponya na kuwaweka huru na kuwatendea miujiza na kuwatoa katika vifungo mbalimbali, vifungo walivyofungwa, vifungo vya dhambi, vifungo vya magonjwa, vifungo vya kila aina, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote hai, tunasambaratisha, tunaharibu kazi zote za adui, kazi za ibilisi, kazi za shetani, hazina nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu ni hai. Baba rehema, Mungu mwenye nguvu zote, utukufu wako ukashuke, nguvu zako zikashuke mahali hapa, mamlaka yako ikashuke mahali hapa, uwezo wako ukaonekane Mungu mbinguni, utukufu wako ukaonekane mahali hapa, mfalme wa wafalme, ukitembea kwa uwezo na nguvu na mamlaka yako. Tembea Mungu rehema, tembea Mungu Mtakatifu, ukasema na watu wako kwa utukufu wako Mungu mbinguni, Mungu rehema, katika jina lipitalo majina yote la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen. Piga Yesu makofi kama unajua kupiga vigelegele na shangwe. Mshangilie Yesu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini kupokea muujiza wao jioni ya leo? Haleluya. Haleluya. Hivi hebu nikuulize swali. Uko tayari kujibu? Kama Mungu akishuka hapa akuulize uso kwa uso, au Yesu mwenyewe amesimama hapo akuulize unataka nikufanyie nini, utajibuje? Najua watoto, wazazi wanaweza kumuuliza mtoto, unataka nikufanyie nini? Au watoto wanauliza wazazi, baba, unataka nifanye nini? Haleluya. Na mimi nakuuliza, Yesu akikuuliza unataka nikufanyie nini, utajibuje? Kupa muda wa kufikiria. Jisachi ndani ya moyo wako kwa maisha yako tangu uzaliwe mpaka hapa, kwa shughuli zako za kila siku, kwa maisha yako ya kiroho, kwa maisha yako ya sasa ambayo yanakuzunguka. Yesu akikuuliza unataka nikufanyie nini, utamwambia nini? Utajibuje? Najua wachungaji majibu yao, kwa sababu kazi za huduma za familia na mambo mengine. Najua majibu mengi kwa wachungaji watajibu kulingana na hayo na mwito au mahitaji mengine. Na wewe unaulizwa leo. Kuna mtu aliulizwa hivyo swali. Naomba mwenye microphone na Biblia ya Kiswahili anisomee tuone huyo alijibuje. Maana wewe una jibu lako na una shida fulani na una hitaji fulani na una kitu ambacho labda unakiombea. Uko tayari kumjibu Yesu na kumwambia mimi nataka unifanyie hivi. Bwana asifiwe. Na ninajua ni mema. Kuna kitu ambacho Yesu anataka kufanya jioni ya leo. Nataka tusome sasa Biblia tuone sasa huyo aliyeulizwa alijibuje kulingana na shida yake. Marko sura ya 10 mstari wa 51 na 52.
Inasema,
Ndiyo,
Yesu akajibu, akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia,
Na kipofu akamwambia,
Mwalimu wangu,
mwalimu wangu,
nataka nipate kuona.
mimi ninataka nipate kuona. Shida yangu nipate kuona. Ndiyo, endelea.
52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Enenda zako, imani yako imekuponya. Wakina nani wana imani hapa, wanaamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niko tayari kujibu Yesu kitu cha kunifanyia. Huyu alikuwa Bartolomayo, mnamhitaji kwa Kiswahili huyu Bartolomayo.
Bartolomayo,
Hata nikisema Bartolomayo haina shida.
haina shida.
Haya, inaendana hiyo. Bartolomayo alikuwa kipofu. Kwanza maisha yake yalikuwa maisha ambayo ni magumu, kwa sababu alikuwa na shida ya upofu, haoni. Wengine wanatembea wanaona, anaweza kujipeleka sehemu fulani, lakini yeye mpaka asubiri mtu wa kumsaidia. Shida ya kwanza alikuwa haoni, na ya pili alikuwa na umaskini, hana chakula mpaka aende barabarani kuomba, hana mavazi mpaka mtu amhurumie. Chochote anachotaka alikuwa anasubiri mtu amsaidie. Ndio maana alikuwa anaenda kando na njia ili aombe msaada, nisaidie, mimi sioni, mimi masikini, jamani nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na watu wanamleta hapo na wanaenda kwenye shughuli zao, baadaye wanarudi, wanamrudisha nyumbani. Hao walimsaidia. Kulikuwa na wengine wakitoka sokoni wanapitia njia hiyo, anaangalia kama kuna chenji imebaki, anampa, anapata mkate. Wengine wametoka kwa shughuli zao kazini, akiona kama kuna kachenji anampa, na hao walimsaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu wa tatu ambaye alimsaidia zaidi ya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajua tu kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia tena neno la Mungu. Narudia tena, imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Mimi sizungumzii habari ya Bartolomayo ili niende huko mbali, bali nataka wewe usikie, uamini, ili ukaupokee muujiza wako. Ndio maana nimeanzia kwa Bartolomayo, lakini wewe ndio Bartolomayo wa leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwe tayari. Imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia tena neno la Mungu. Huyu jamaa Bartolomayo alikuwa ana habari, alisikia habari za Yesu. Watu walikuwa wanapita hapo wanaongea, wewe unatoka wapi? Wengine anasema natoka Kapernaumu. Umekutana na Yesu pale? Ndiyo, nimemwona Yesu. Imekuwaje? Kulikuwa na mtu kipofu kama wewe, akamgusa akapona. Bartolomayo anasikia.
Wengine wanatoka hapo wakiimba Hosana, haleluya, Hosana. Oh, maisha yangu yamebadilika kwa sababu nimekutana na yule Yesu. Yule Yesu wa Nazareti amebadilisha maisha yangu. Pale pale amekaa, ameketi Bartolomayo, lakini anafanya nini? Anasikia. Bwana asifiwe sana. Mwingine anatoka pale na ushuhuda, anapita njia hiyo. Wakati Bartolomayo anaomba msaada kusaidiwa, anasikia watu tu wanaongea, kama asingekuwa Yesu maisha yangu yangekuwa bure, lakini kwa sababu Yesu aliniponya magonjwa, alinibadilishia maisha, huyu Yesu nitamtukuza. Anapita pale, Bartolomayo anafanya nini? Anasikia. Imani huja kwa kusikia. Bwana asifiwe. Sasa bahati nzuri akasikia habari kwamba yule Yesu alikuwa anausikia ushuhuda wake. Watu wanapita tu hapo wakisema habari ya Yesu. Watu wameponywa magonjwa, wengine wamebadilishiwa maisha, wengine wamesamehewa dhambi. Watu wanatoa ushuhuda. Lakini siku moja, mwambie mwenzako, siku moja, siku moja. Kwa kilugha yetu tunasema umunsi umwe. Sema umunsi umwe. Siku moja Bartolomayo akasikia yule Yesu ambaye alisikia ushuhuda wake, sasa anapitia njia hii, anapitia njia hii. Unajua alisikilizaje? Kila sehemu. Ina maana na hapa kuna watu wanapita, wanasikia spika zinapiga, wanauliza, kwani hapo kuna nini? Mbona nasikia kelele? Mbona nasikia watu wanaimba? Mbona kuna furaha sehemu fulani? Kuna watu wanapita, labda wanauliza. Mwingine hakuwa na habari, amekuja tu. Inawezekana wewe umekuja hivyo hivyo, hukuwa na habari, ukaona watu wamekusanyika na ukauliza watu, hapa kuna nini? Walikujibuje? Kuna mkutano, kuna wahubiri, kuna waimbaji, Yesu yuko mahali hapa. Na Bartolomayo alisikia watu wengi, watu wengi wanataka kumfuata Yesu, wenye ushuhuda, wanaotaka uponyaji, wanaotaka miujiza, wanaotaka kutubu dhambi. Akasikia watu wengi wanamfuata Yesu na akauliza, ninasikia watu wengi, kwani kuna nini? Kile Kiswahili alinifundisha Bishop kinasema kulikoni, au sio? Kuna nini? Unajua alimjibu, Yesu wa Nazareti anapita. Walimjibuje? Yesu wa Nazareti anapita. Moja kwa moja moyo wake ukafanya pi pi pi. Umesema nani? Yesu, yule mtenda miujiza, anayeponya bure, anayesamehe dhambi, anayeokoa. Yule Yesu wa Nazareti anapita. Bartolomayo akasema, sasa leo ndiyo siku yangu. Nilimsubiri huyu Yesu kwa hamu, nilimsubiri huyu Yesu na niliyasikia matendo yake. Leo haleluya, ni siku yangu. Akaanza kufurahi, akapandisha imani, akajiweka tayari, akaweka kila kitu chini, akasema sasa niko tayari kupokea muujiza wangu. Sema haleluya. Je, uko tayari na wewe? Akasema ni siku yangu. Nimeteseka miaka mingi, nimelia miaka mingi, nimekuwa kipofu miaka mingi, nimekuwa masikini miaka mingi, nimekaa hapa nikiomba omba, ninasikia ushuhuda wa wengine. Mwambie mwenzako leo utapata ushuhuda wako.
Utasikiliza ushuhuda wa wengine kwenye YouTube, watu watasikiliza ushuhuda wako. Sema amen kama unaamini. Watu watasikia ushuhuda wako, wengi watafunguliwa, wengi wataokoka, wengi watapona, wengi mahitaji yatajibiwa, kwa sababu sio mwanadamu bali ni Yesu wa Nazareti, muweza yote. Haleluya! Bartimayo akasema leo ni siku yangu. Yesu wa Nazareti anapita, kweli ni yeye. Akajiweka sawa, pesa alizokuwa ameombaomba akaweka chini, kila kitu akaweka chini, lakini wakasema yule pale tayari amesha anapita, amefika pale. Akasema ya jamani, mnisaidie, mnisaidie asiende. Akasema ameenda. Akasema Yesu, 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 Yesu wa Nazareti, Yesu usinipite. Unasemaje ile Yesu mwene Daudi? Mwene Daudi ni kilugha yangu huko. Haleluya. Uko tayari? Au unafikiri ni hadithi? Sisi hatuhubiri hadithi. Nimezunguka sehemu nyingi, nchi nyingi, sihubiri hadithi. Na sisi tunamhitaji Yesu. Na siku hizi za mwisho hatutaki maneno tu. Na wachungaji wanajua kwamba injili ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama ni maneno, kuna watu wanaojua kuongea na kupanga maneno vizuri, very professional. Bwana asifiwe. Lakini inasema injili si ya maneno, injili ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana. Akaita Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Watu wakamwambia, we mbona unapiga kelele? Wewe kipofu na shida zako zote unaanza kupiga kelele. Huoni kwamba Yesu ni mtu wa heshima mkubwa na anaelekea sehemu fulani, amepanga programu zake, na wewe unapiga kelele hapa? Wakamwambia nyamaza. Hebu mwambie mwenzako nyamaza wewe, kwa sababu hujui shida yangu. Mwambie nyamaza wewe, kwa sababu hujui tatizo langu. Eti mtu anakuambia nyamaza na unanyamaza. Mtu anakuambia nyamaza na unanyamaza. Kwana nakufahamu. Hata mimi nawahubiri sifahamu hata jina lako. Lakini huyu Yesu anajua moyo wako, jina lako na shida zako na kila kitu unachopitia. Na yawezekana nitatoka hapa bila kujua jina lako, lakini nilicholeta ni nguvu ya Mungu. Haleluya! Wakamwambia nyamaza. Akawaambia nyamazeni ninyi, kwa sababu hampitii shida ninazopitia. Akajiweka tena, akapaza sauti, akasema Yesu, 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 Yesu mwana wa Daudi, Yesu, Yesu unihurumie. Sauti yake ikapenya mpaka Yesu alisikia. Biblia inasema Yesu akasimama. Nina habari njema ya jioni ya leo. Dada yangu, nina habari njema jioni ya leo. Yesu amesimama kwa ajili yako. Nina habari njema wewe ambao uko nyuma. Yesu amesimama kwa ajili yako. Yesu amesikia maombi yako. Yesu amesikia kilio chako. Yesu amesikia na amesimama. Akawaambia wale walikuwa wanamwambia Bartimayo anyamanze, Akawaambia, mumlete, mleteni. Wakaenda, wakaenda. Sasa wamebadilisha maneno. Mara ya kwanza alikuwa anasema nyamaza, walirudi wanasema usijali, Yesu anakuhitaji. Mwambie mwenzako usijali, Yesu anakuhitaji. Hebu jiambie mwenyewe, moyo wangu, mwambie moyo wangu, Yesu anakuhitaji na leo ni siku yako. Wakamwambia njoo, wakampeleka mpaka mbele ya Yesu. Yesu alifanyaje? Niyo ile tumesoma, akamuuliza. Jamani, Yesu hataki stori zote. Akiuliza amini, jibu. Maana wengine akiwauliza, kama yule alikuwa amelala karibu na birika, yeye alianza kusema mimi sijiwezi, mimi mwaka wa kwanza dada yangu, mimi mwaka uliofuata wazazi wangu, mimi wote wakanitupa, sasa mimi, sasa mimi. Anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yesu akauliza Bartimayo pale aliposema unataka, ile swali nimewauliza sasa, wakati wenu wa kujibu umefika. Unataka nikufanyie nini? Alimuuliza swali nzuri. Nafikiri Bartimayo alifurahia ndani ya moyo, alisema wow, ameniuliza swali nzuri, nataka anifanyie nini? Huyu namfahamu Yesu, na miaka mingi nilisikia ushuhuda wake, watu wanasema alivyowatendea, wagonjwa walipona, vipofu waliona, mambo yalibadilika. Sasa ananiuliza unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Na yeye akajiweka sawa na kujibu, Baba, nipate kuona. Haleluya, nipate kuona. Shida yangu sio hii na hii, shida yangu nipate kuona. Moja kwa moja Yesu akamwambia, pata kuona, imani yako imekuponya. Moja kwa moja Bartimayo akaanza kusifu, akasema ninaona, ninaona na mimi, haleluya, ninaona, haleluya. Bye bye na kuombaomba barabarani, sasa ninaona. Bye bye na kusumbuana na watu kwa kunisaidia, sasa ninaona, ninaona. Huyu Yesu anakupenda. Rudia tena, Yesu anakupenda. Yesu wa Nazareti anakupenda na anajua maisha unayoishi, na anajua mapito unayopita, na anajua shida unazopitia, na anajua mahitaji yako. Yesu anakupenda na anaweza mambo yote. Yeye hasaidii kama wanadamu. Wanadamu walimsaidia Bartimayo, lakini hawakumpa msaada kamili. Lakini Yesu huyu akikusaidia umesaidika kabisa. Akikufungua umefunguliwa kabisa. Akikubariki umebarikiwa kabisa. Akikuponya umepona kabisa. Na akikuokoa umeokolewa kabisa. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda na ataka kukubariki na kubadilisha maisha yako. Wengine wamefungwa na minyororo ya dhambi. Watu wanataka kuokoka, wengine wanataka kumsifu Bwana, lakini unakuta wamefungwa na minyororo ya dhambi. Lakini nina habari njema jioni ya leo. Leo jioni hii ni jioni ya kufunguliwa. Ni jioni ya kufunguliwa. Wengine wana shida za magonjwa. Hebu nikwambie, Yesu ni zaidi ya magonjwa yako. Haijalishi ni magonjwa gani. Unajua kuna magonjwa wameweka kwenye mabango, wameyatangaza kwenye maredio, na hayo yakafikiri ni maarufu, ni star.
Yamekuwa magonjwa mastaa. Lakini nina habari njema juu ya maisha yako. Yesu ni zaidi ya magonjwa hayo. Na hakuna pesa unalipa. Hakuna pesa unalipa ili uokolewe, ili upone, ili ufunguliwe. Kwani wanalipa pesa gani? Wanalipa ngapi? Wengine ukienda kwa waganga na kuipisha, leta njiwa, leta kuku, leta bawa, leta mfupa na nini, leta pesa, lakini hauponi, ila wanakuongezea mapepo mengine. Lakini leo hii unaenda kupona bure, unaenda kuokoka bure, na unaenda kufunguliwa bure, na ni bure kabisa. Haleluya! Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna aliyelipa kwa ajili yako. Yesu Kristo wa Nazareti alikubali kushuka kwenye ulimwengu huu, alikubali kupigwa, alikubali kuwekwa msalabani, akasulubiwa, akalipa ile yote ungelipa. Yesu amemaliza pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kifo unachoogopa alikishinda yeye, maana Biblia inasema walimtoa msalabani wakamzika, lakini siku ya tatu akafanya nini? Akafunguliwa. Sasa yu hai. Yesu ni mzima, anatenda miujiza. Swali ninakuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Mbingu zinaenda kufurahi, sherehe zinaenda kufanyika mbinguni. Usitembee tembee, simama pale ulipo. Tunaenda kuingia kwenye sehemu nzuri. Hebu wote tunyoshe mikono, wote mikono miwili. Endelea kuabudu. Wakati wanamwabudu Mungu, wakati wanamwabudu Mungu, fikiria maisha yako na ujibu swali hili. Je, unataka nikufanyie nini? Wengine watajibu, ninataka kuokoka,
Bwana,
nataka kumtukuza Mungu, nataka kuokoka, nataka kumtumikia Mungu. Wengine watajibu, nataka kupona.
toka mbali
Wengine watasema nina shida fulani. Mimi ninakuhakikishia kwamba Yesu anaweza yote na yuko mahali hapa.
Bwana, unikaribishe. Imba sasa
Hebu naomba watu wote tusogee hapa mbele. Wote ambao uko nyuma sogea hapa mbele. Wote sogea hapa mbele. Hata wote ambao wako nyuma, tumtii Mungu, tuheshimu neno la Mungu. Usogee mbele, tunataka kuomba. Msifinyane sana, weka nafasi katikati. Mungu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Matendo makuu ya Bwana. Kuna uwepo wa Bwana mahali hapa. Jioni ya leo nimesikia neno lako na niko tayari kujibu swali uliloniuliza. Ukiwa umenyosha mikono, swali linauliza unataka nikufanyie nini? Wengine wanasema nataka nisamehewe dhambi, niokoke, niache tabia mbaya, niache kazi za shetani, nimfuate Yesu. Wengine wanasema ninataka kupona magonjwa yangu yote, niwe mzima kabisa wa afya. Wengine wanasema ninataka kufunguliwa kutoka kwa nguvu za giza na minyororo yote ya shetani, niwe huru ili nikamsifu Bwana. Wengine wanasema ninataka kubarikiwa na niwe baraka kwa watu wengine.
Na mimi ninakwambia Yesu yuko hapa. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu. Nyosha mikono yako. Tunaenda kuanza na kuombea wagonjwa na waliofungwa na mapepo, watafunguliwa sasa hivi. Tunaanza kuombea. Naomba watumishi wa Mungu tuzunguke hapa, kwa sababu nguvu za Mungu ziko mahali hapa, na mwishowe tutamaliza tunapokea watu ambao watampokea Bwana Yesu. Kama wewe unaumwa, kama wewe una shida, kama una minyororo imekufunga na nguvu za giza zimekufunga, kama unajua unasumbuliwa na mapepo, wakati wako umefika. Wote nyosha mikono miwili juu. Tunaenda kuita nguvu za Mungu sasa. Nyosha mikono miwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, najua nguvu zako ziko hapa, najua neno lako liko hai, na wakati wako wa kutenda miujiza umefika. Ninatangazia mapepo yote kutii neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunga nguvu zote za shetani, ninafunga nguvu zote za wachawi, ninafunga nguvu zote za waganga, ninafunga nguvu zote na katakata minyororo. Ashazimua shapu, mtu akifanya akikuanguka kumsaidie, peleke kwa hema ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono uamini, usiangalie mwenzako, yeye anafunguliwa na wewe utafunguliwa mahali ulipo. Nakemea nguvu za mapepo kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, kaingia katika maisha yako yakabadilike. Magonjwa yote, we magonjwa, gonjwa mbalimbali, ninakemea nguvu za magonjwa, magonjwa yanayotokana na mapepo, magonjwa yanayotokana na uchawi, magonjwa yanayotokana na dhambi, magonjwa ya kila aina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakemea nguvu za mizimu kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, nyosha mikono. Kila mmoja nyoshe mkono. Kuna nguvu za Mungu, msaidie huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufunguliwe sasa. Funguliwa sasa mama, funguliwa sasa, funguliwa sasa kwa jina la Yesu. Mapepo yanayokusumbua wewe, pepo ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kutana na moto, moto wa Bwana, kutana na moto wa Bwana, kutana na moto, moto. Nachoma kazi za shetani, nachoma kazi za shetani. Nyosha mkono upokee. Nachoma kazi zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ninachoma kazi zako za shetani, kazi zote za shetani kwa jina la Yesu. Nakatakata minyororo iliyokufunga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila agano uliofanya na shetani, uliofanya na waganga, kila agano uliofanya na mapepo, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wakristo omba omba, wana maombi omba omba, nguvu za Mungu zipo. Pandisha sauti uombe, pandisha sauti uombe. Kuna nguvu za Mungu. Yesu anatenda, Yesu anatembea mahali hapa, Yesu anatembea mahali hapa. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Pana kwa jina la Yesu, pana kwa jina la Yesu, pana kwa jina la Yesu, pana kwa jina la Yesu. Anza kupokea nguvu, anza kupokea nguvu za Mungu, anza kupokea uponyaji, anza kupokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Funguliwa sasa kwa jina la Yesu. Na wewe unasikia sauti hii ukiwa nyuma, natuma nguvu za Mungu zikakukute mahali ulipo, zikakufungue na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Nyosha mikono kwa jina la Yesu, msaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muombee hapo hapo huyo huyo, muombee hapo hapo kwa jina la Yesu, mwekee mikono hapo kwa jina la Yesu. Watu wanafunguliwa, watu wanapona kwa jina la Yesu. Ninakutangazia wewe shetani, hauna mamlaka, hauna mamlaka ya watu wa Mungu. Kwa jina la Yesu ninakuamuru, ondoka Kwa nguvu ya Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti, aliyekomboa wanadamu, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Na kuamuru shetani usitese watu tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe unasumbuliwa na mapepo, hausinzii, unateseka usiku mzima. Yesu anakufungua sasa. Yesu anakufungua sasa. Yesu anakufungua sasa. Wewe unaishi kwa oga, unaogopa kila wakati, unaishi kwa hofu. Hiyo hofu hiyo inatokana na shetani. Nasema kuanzia sasa nafukuza hofu, hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usiogope tena, amini Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapoendelea kuomba, najua wewe unapona, unapona kichwa, unapona mgongo, unapona mbavu zako, unapona damu yako inatakaswa na damu ya Yesu, unapona mifupa yako kwa jina la Yesu. Una shida ya meno, una shida ya macho, kwa jina la Yesu ukapokea uponyaji sasa. Kama ulikuwa usikii vizuri, pata kusikia sasa, pata kusikia sasa, pata kusikia sasa. Shida ya miguu, shida ya mikono, pata kuwa mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Wanaumwa kisukari, pona kwa jina la Yesu. Ukimwi, pona kwa jina la Yesu. Kutana na nguvu za Mungu. Magonjwa ya kila aina kuanzia sasa, enyi magonjwa, najua mna majina na mnanisikia, ninawaamuru sasa. Nyosha mikono miwili. Ninaamuru sasa, ninawaamuru sasa, toka ndani ya mtu huyo kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mtu huyo kwa jina la Yesu. Wewe pepo unayejificha ficha ndani yake, ninatuma moto wa Bwana, ninatuma moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Moto wa Bwana ukakuchome. Watu wa Mungu wakaishi kwa amani, wakifurahi na kumtukuza Bwana. Tunapoendelea kuomba, kama unataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, popote ulipo, nyosha mikono miwili juu sana. Narudia tena, kama unataka kumpokea Yesu mara ya kwanza au ulikuwa umerudi nyuma, lakini unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeamua toka ndani ya moyo wako na hauchezi, kwa sababu na sisi hatuchezi. Na Yesu hakucheza pale msalabani, alikuwa anamaanisha. Kama unamaanisha, nyosha mikono miwili juu juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama mnataka kupiga makofi na kushangilia, shangilia watu hao ambao wamenyosha mikono yao, kwa sababu na mbingu wanashangilia, wanasherekea. Ndio maana ni mkutano wa sherehe. Haleluya. Nyosha mikono miwili juu. Naomba Bishop aje anisaidie. Kuna maombi mtarudia, na ukifanya hivyo toka ndani ya moyo wako utakuwa umeokoka. Nyosha mikono miwili juu.
Naomba unyoshe mikono yako juu kwa kumheshimu Bwana, na kwa sauti yako yote sema nyuma yangu: E Bwana Yesu, nimekuja kwako kama nilivyo. Mimi ni mwenye dhambi. Nakiri kwamba nimekutenda dhambi kwa uwazi na kwa siri, na nimegundua kwamba sina uwezo wa kujisamehe wala wa kujisaidia. Hivyo ninakuja kwako Bwana, unisamehe dhambi zangu zote.
Ninatubu kutoka moyoni mwangu. Ninatubu kutoka moyoni mwangu. Unisamehe dhambi zangu zote. Unisafishe kwa damu yako ya thamani. Katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninakiri kwamba wewe Yesu ni Mungu na ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Ninakiri kwamba kwa ombi la msamaha nimesamehewa dhambi zangu na mimi ni huru kabisa katika jina la Yesu. Amen. Endelea kunyosha mikono yako juu tafadhali. Endelea kunyosha mikono yako juu. Ikiwa ni kweli kutoka moyoni mwako umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa mara ya kwanza, nyosha mkono wako juu. Usiogope kabisa. Au ulikuwa umerudi nyuma na leo umeamua kumrudia Yesu, nyosha mikono yako juu kabisa kwa moyo wako wote, bila hofu, bila mashaka, bila kuogopa. Na kama kweli unaamini kwamba wewe umempokea na kumkubali Yesu, tafadhali ninakuomba upite hapa hapa, alafu usogee pale nyuma pale. Tafadhali, kwa mara yako ya kwanza umeamua kumrudia Yesu na umeguswa na neno la Mungu na unasema lazima mimi sasa nipate maombi tena tofauti na hapo na maelekezo. Nataka nikukuona, niko pale nikuone, niseme na wewe machache tafadhali. Nimetembelea mbali, sasa narudi,
Njoo, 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 njoo. Sogea, sogea huku, sogea huku. Sogea huku.
neno lako naamini.
Sogea, sogea huku.